Hii ni SWAGILEE kutokea jijini Arusha. Hapa ndipo ambapo pana swaga zake ambazo tumezibatiza jina la SWAGILEE, na leo hii niko na vijana wa Chuga Comedy ambao wao kwa kiasi kikubwa wametrend hivi sasa kwa asili yao ya kutembea na uvaaji wao. Leo hii ikiwa ni Idi Mosi, mavazi waliovaa yanaashiria kwamba wanaitambua siku hii na huenda wametoka sehemu ambako pia inapaswa kwenda ukiwa na mavazi haya. Mimi naitwa Korumba na Skole Baba, kutoka ni follow Instagram kwa update na taarifa mbalimbali kwa jina hilo la Korumba_Lebabas. Dogoli na DINGOO. Ni DINGOO DANGOO.
Hiyo hiyo tu baba yake utaelewa.
Hiyo hiyo tu. Haya poa, naanza na kaka mkubwa ambaye ni Dogo Lee. Dogo Lee, mambo vipi?
Ah, kamili asie bro, sema kichuga sinako tu.
Muda nako tu.
Eh.
Haya bana. Muda mrefu hatujafanya mahojiano kuanzia kipindi kile wakati unaanza anza hivi. Sasa hivi una miaka mingapi sasa katika kufanya hii sanaa ya kuchekesha?
Yaani toka nimeanza mpaka sasa ni miaka mingapi? Miaka 2.
Miaka miwili.
Eh.
Na leo hii tunakutana ukiwa na mtu ambaye unacheza naye kama yani pacha wako kwenye kuchekesha.
Eh.
Mlimpataje DINGOO?
Ah, ni katika harakati za kiromba katika kutafuta riziki tukakutana na chali yangu hapo.
Na huyu mlikutana naye katika hizo harakati za kiroho mbaya wakati gani? Yeye aliwafuata au nyinyi ndio mlimtafuta?
Asi katika kuinda ndege tu tukakutana. Ndio tukaona yeye anaweza chali tuguse naye harakati.
Si ndio?
Ndio.
Sasa hivi uko darasa la ngapi Dogo Lee?
Ah, darasa la 6.
Darasa la 6.
Eh.
Kipindi kile tunakutana ulikopo la 4 fulani hivi.
La 4 kwenye majabali 4 matano.
Sasa hivi masuala ya skuli vipi? Unawezaje ku maintain kuchekesha kwa namna unavyofanya kwa sababu umeshakuwa maarufu na shuleni pia kusoma inakuwaje?
Ah, ni katika kujibalance hivi, yes, unajua akili inachangamka.
Ile clip ambayo inatembea kwa kiasi kikubwa kwamba wewe umevua shati na DINGOO anatokea upande mwingine akiwa amebeba mfuko, mlikuwa mnataka kufikisha ujumbe gani labda?
Yaani ile ni kama nimepita sielewi. Najiona mimi ndo mimi. Nakutana msela ametupia mapigo adimu.
Kwa hiyo ukatokea wewe ukamtamani.
Koro ndo kajikuta na mshangaa sielewi.
Kama unavyoiona hiyo clip ambayo inapita hapo inawaonyesha DINGOO pamoja na Dogo Lee. DINGOO, kuja nikae hapa katikati yenu mbona wewe leo hii utokee kwenye kideo cha Global TV. Mambo vipi DINGOO?
Shwari.
Uko poa?
Upo poa.
Hivi mko kwenye mifuko waga mnabeba nini DINGOO?
Tunabebaga manguo kwanza, kuzi akijileta hapo tuna mabereta hapo, akijileta vibaya tuna mraba kitu hapo.
Mabereta ndo manini yani?
Haya mavitu hapa tunayaelewa haya. Kuna chali fulani hivi juzi nimekutana naye hapo Jula. Ananiletea mamdomo sana, ikabidi nitembee nazo.
Kwa hiyo hii kazi yake ni nini? Kwa sababu mimi naona kama ni toy tu la plastiki.
Hii kazi yake nikikutana na kuzi na mzingua, yani anatembea.
Kwa maana unamtishia na hisi ni bastola kweli au ni nini?
Hey.
Hebu mzingue hapa Dogo Lee nione.
Chali yangu acha hata naona mambo ya mamoto asie chali yangu.
Hii ni moto, naweza mpige au nikamaliza au.
Sasa unammalizaje wakati mimi naona hiyo ni ya plastiki, yani ni toy eh?
Hiyo inatoa moto hiyo.
Hii bro, hii inatoa moto.
Kwa hiyo mnaanza kunitishia hata mimi mwenyewe.
Hey, nakutishia.
Haya DINGOO, vipi wewe jina lako kabisa ni nani?
Oscar.
Oscar. Oscar, uko darasa la ngapi na unasoma shule gani?
Niko darasa la 5 katika shule ya msingi Lorvani.
Mbona darasa la 5 kama na wewe ni kama umeenda juu sana? Ni swala la diet kwamba sio mrefu au ni nini?
Hamna, ndo ilivyotokea. Darasa unawekwa, kifaulu kupita unapita unaingia lingine.
Kwa hiyo darasa la 4 ulifaulu fresh tu.
Hey.
Kwamba huyu Dogo Lee anatokea upande mwingine kavua shati, wewe unatokea upande mwingine umebeba mkoba, mfuko wako. Mlikuwa mnamaanisha nini pale?
Ile ilikuwa tunaonyeshana ubabe na unyama. Sasa huyu nikamfanya kauzu, huyu nikashinda mimi. Aliniogopa paka mwenyewe akawa ananishangaa mimi nadunda tu. Hey.
Na ile staili ya kudunda Dogo Lee, ni viatu ndo vinawafanya mnatembea hivyo au ndo kichuga stand?
Baba yako yaani ni kama tu unasikia mziki kila saa. Ndio maana unajikuta unadunda sana.
Na katika maisha ya kawaida Dogo Lee, huwaga unavaa manguo makubwa kama vile tunavyokuona au ikifikia tu wakati wa kuchekesha?
Ni wakati tu wa kuchekesha.
Na wewe kwako?
Ni wakati tu wa kuwachangamsha maraia kwa sababu unakuta wamenuna kinoma.
Siku ya leo ya Eid DINGOO, wewe ratiba yako ilikuwaje? Ilifikia wakati gani ambao ukavaa hivi? Umetokea msikitini au umetokea kuswali au ilikuwaje? Ni wakati tu wa kwenda kutafuta labda pia pilau huko mtaani?
Mi kazi yangu tu kutafuta pilau huko mtaani kwenye manyumba nyumba, nikipita nikikutana nazo naziweka fumi na tembea zangu.
Unaziweka wapi? Kwenye mfuko au unakula?
Nakula. Huwezi weka kwenye mfuko maana inaweza haribika.
Kwa hiyo unaweza ukapita nyumba ngapi kula kwa siku kama ya leo ya siku ya EID?
Mimi naweza kapita kama nyumba 100 hivi.
Sasa nyumba 100 zote unakula mwanangu?
Na nsishibe.
Ah, Dogo Lee na wewe.
Baba, kwa mfano kama ikifika siku kama hizi, unaandaa tu tumbo yani.
Lakini hichi kitambaa ulivyojifunga unaonekana mtu wa dini na swala sana. Hivyo ndio uhalisia ama umetuigizia pia?
Kweli. Unajua ikifika wakati wa Mungu lazima Mungu apewe sifa zake na heshima zake.
Kwa tofauti na kuchekesha na kuigiza pia wewe ni mtu wa swala.
Ndio.
Hebu tutajie hapa nini zinaitwa arifu, zinaitwa nini zile?
Hiyo maalifu BTC.
Dogo Lee, kuna wakati kuna nyimbo ambazo unaonekana huwa unacheza sana hadi chini. Hebu cheza kwanza tuone. Sasa wakati unashuka chini ulikopo kuna watu ambao mnacheza nao, mabradha fulani. Wao siku hizi wako wapi?
Hawapo. Ni kiasi kwamba tu wenyewe ukipiga mluzi hapa anakuja tu chapu.
Hem, piga mluzi afu tuone kama wanakuja.
To.
Haya, wakati wanakuja tuambie hivi viatu hivi ni made in form wapi? Mlipata wapi hivi viatu? Maana mimi mwenyewe nikivaa kinitoshi. Cha kwangu ni hichi. Cha kwako yani vya kwangu vinaingia vitatu hapo.
Bro, hii ni oda tu yani, sio kwamba imetokea hapa, imetokea nje. Huko mwa Vietnam ndo imeagizwa kiatu ikaletwa.
Na shuleni huwa mnaenda na viatu hivi au ni leo tu mimi nimewakuta navyo bahati mbaya?
Hamna, shuleni hatuwezi enda navyo, ni vikubwa sana.
Na wewe Dogo Lee shuleni pia uendagi nayo hii?
Haitakiwi.
Haitakiwi. Walimu wanasemaje unavyowaona kwenye clip mkichekesha mitandaoni huko?
Hawana usemi yani kiasi kwamba wanasema wanajivunia mwanafunzi wetu anavyopambana.
Safi sana kwa kuheshimu vipaji hivi. Naona brother amefika hapa. Mambo vipi?
Yechu sana.
Bana, nimekutana na Dogo Lee pamoja na DINGOO akasema akipiga mluzi mnafika, na kweli mmefika.
Hawa hapa, hawa hapa.
Chuga Comedy kwa kiasi kikubwa tumekuwa tukiwaona hawa. Zamani tulikuwa tunaona nyinyi, sasa hivi tunaona kama mnaimba imba hampo tena kwenye comedy. Hayo mapinduzi yalitokeaje?
Project ambazo tumezifanya ni nyingi, ila tumebahatika kuachia project chache, ambao kuna project ambayo iko sokoni sasa hivi ina wiki 2 inaitwa Tunakesha. Ya, unaweza uka na ili YouTube ukaangalia pale, tumefanya maajabu mengi ambao hamna labda watu wengi ambao wanaweza wakafanya vitu kama hivyo. Na soon yenyewe baada ya Ramadhani kuisha leo tunashoot hiki chupa chingine.
Mliona kuna gap gani la kuimba kiasi kwamba mkatoka kwenye comedy mkaamua kufanya muziki?
Kwa sababu mziki ya Arusha watu wanafanya kama yani hawafanyi ile inavyotakiwa. Kwa sisi tulivyoona mbona tumewaacha wafanye mziki lakini hawafanyi, wanatukana tu kwenye mziki, tukaingia sasa sisi. Kwa tumeingia kuja kujaza gap ambalo linaonekana kwenye mziki wa Arusha. Wanafanya vitu ambavyo havieleweki. So tukaona sisi tuingie tufanye mambo.
Na tufanye mziki wa Arusha tu peke yake. Ukisema mziki wa Arusha watu wanajua ni kurap. Tunafanya kila aina ya mziki ambao wasanii wengine wakubwa tu hawezi kufanya.
Yes, na kuitangaza Arusha sasa kwenye mziki kwamba Arusha haina mziki tu wa kutukana, no. Tuna mziki mzuri, babu sisi tunabembeleza huko ndani jomba.
Okay, watu watawapataje na kuziona hizo kazi ambazo mmezifanya tukiwa tunaenda ukingoni?
Njia rahisi tu, Chuga Comedy pale kwenye ukurasa wa mbele pale home wanakuta akaunti yetu ya mziki.
Okay.
Tofauti.
Yeah.
Na ziko ngoma nyingi, lakini ngoma ambazo sisi tunazo rasmi ni ngoma mbili, kuna Kibabe pamoja na Tunakesha.
Lee, mnamalizaje? Yaani mna chochote cha kuambia watu wa Global TV tukianza na Dogo Lee?
Au ni kuwasalimia tu, ni kuwatakia heri.
Mubarak.
Waende mwatumbo leo, si unajua tena shamra shamra nini.
Shamra shamra. Okay, DINGOO.
Tunawatakia tu waendelee kutusapoti, kutupa support, tuendelee kupata support mingi sana. Watu endelee tu kutusapoti, tutaendelea na sisi kwa kazi yetu, tutaendelea kufanya vizuri zaidi.
DINGOO, ukiwa mkubwa unataka kuwa mchekeshaji mkubwa kama nani?
Nataka hadi nimshinde, yani niwashinde wote kwa ujumla.
Nani hasa ambaye anakupa hasira, yani unasema nikija kupata nafasi kama ya kwake yani nampoteza vibaya mno?
Bini.
Mr Bean. Safi. Na wewe Dogo Lee?
Mimi ni kama tu zamani. Ule jamaa nataka nimfunike kabisa.
Ambaye ni nani huyo?
Mr Beneficial.
Beneficial. Kwa hiyo nyinyi mnamchallenge Beneficial, sio? Haya bana, Beneficial hiyo inakuhusu kutokea Arusha. Mimi kwa wakati huu niwashukuru sana, na by the way mmependeza kuliko mimi kwa sababu mimi sijatupia kanzu na siku yenyewe ilikopo ina Inapendezeshwa zaidi na mavazi ya namna hii. Naitwa Korumba na Skole Babas, unaweza ukanifollow Instagram kwa update na taarifa mbalimbali. Hii ilikuwa ni SWAGILEE kutokea jijini Arusha, maeneo ya Sanawari, nikiwa na Chuga Comedy ambao kwa siku ya leo wao wameifanya Idi Mubaraka kuwa mubaraka kweli kweli. Comment kistaarabu, uwe mwanafamilia wa Global TV. Kwa heri.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.